Kwa majina ninaitwa Veronica Moraa Gekonge. Mimi ni mzaliwa wa Kisiriri, mimi ni Mkisii. Nimeishi miaka zaidi ya 20 katika hii shamba ya Kisiriri. Sasa sisi kama wana Kisiriri tunaomba serikali yetu, kwa sababu kuna DO ako hapa ambaye amehusika sana na anti-corruption. Kama ingewezekana aweze kuondolewa katika Rumuruti, tuletewe mtu mwingine ambaye ataweza ongeza, na serikali iweze kuangalia watu wetu wa Kisiriri, kwa maana tunaumia sana. Shamba hili inaendelea kung'ang'aniwa, inasemekana ni ya Chenin. Mara hii shamba tunaijua ni ya Irene Nomak ambaye alikufa miaka iliyopita, serikali inajua hivyo. Na sisi kama wana Kisiriri tunaomba hata DC aweze kuingilia ndani, aweze county commissioner aweze kuingilia ndani, asaidie watu wa Kisiriri tuweze kupewa haki yetu, kwa sababu sisi ni Wakenya. Mbona mzungu anatoka ng'ambo akuje kupewa sehemu yetu, sisi Wakenya tufukuzwe tuende kukaa wapi?
Kwa majina naitwa Wilson Leshao, mimi ni Masai kutoka Kisiriri. Kuna shamba hapa imekuwa na mgogoro kwa muda ya miaka yote. Maisha yote ambayo tumeishi hapa tumeishi maisha mbaya. Hii shamba ni LR number 2426 na iko na mgogoro pamoja na familia ya Jenny. Na kuna wale wengi wameletwa hapa kama mzungu Muhindi anaitwa Joram. Wote wameletwa hapa kwa kifua. Saa hizi tumeamua kila wakati sisi hapa tunateswa. Tunateswa, sisi sio wa Kenya, hakuna kitu sisi tunajua, hakuna kitu tuna service zozote za serikali tunapewa. Kwa hivyo sisi hatutaki kuongea mambo mingi. Hii mambo ya hii shamba tunajua. Shamba sio ya Jenny, shamba ni ya Irene Ada Norman. Na tunaelewa kabisa na search tuko nazo, tunaelewa mambo ya hii shamba. Lakini kwa sababu haki ya serikali haiwezi kupatikana siku hizi, kuna corruption Kenya. Corruption imeingia Kenya. Ukijaribu kuweka kesi kotini, haki haiwezi patikana kwa maskini. Hatutaki appointment ya kuitwa kwa ofisi. Hatutaki hata mzee mmoja ama wazee 10 wa kuitwa. Sisi mambo yetu, shamba iko hapa. Community wako hapa. Shida iko hapa.
Kwa majina naitwa Moses Lengerdet Msamburu kutoka Kisiriri Community. Mimi ni msaliwa wa hapa. Tumekaa hapa zaidi ya miaka 30 na kuna mzungu amekuja kunyanyasa watu wetu. Ningependa kuongea maneno ya hiyo mzungu kwa sababu saa hii kuna watu wako kwa maji, wamenyang'anywa mashamba. Baadhi ya hiyo mashamba yao saa hii ni maaskari wanalima wa hiyo mzungu, ili hali watu wetu wanateseka hapo kwa maji. Alafu kuna DO1, ACC1 anaitwa Peter Ngeny. Alituambia atakuja kuresettle hawa watu. Kutoka siku hii alikuwa hapo wakati hii mzungu aliingia, hatujaimuona tena. Tunataka watu wetu wapewe mahali ya kukaa kuanzia leo. Huyo ACC1 akuje arisettle hawa watu. Saa hii tunaweka watu kwa manyumba ambayo walinyang'anywa mashamba yao. Hatutaki kunyanyaswa kuanzia saa hii. Na maneno na huyo DO ambaye anaitwa Peter Ngeny aachane na maneno ya Kisiriri. Yeye ni mgeni hapa. Alileta huyo mzungu. Saa hii tunasikia kuna mzungu.